Yetu sasa ndo inabamba mama,
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Mama, nitakugonga
Hebu toka, hebu toka.
Hapana, hapana.
hizi.
Mzee tuangane jamaa.
Uniache nini?
Unajua nyinyi wazazi.
Unakuja kuniharibia.
Sasa mnatuonyesha mpango gani?
Si uningojee kwa nyumba tukae huko tuongee.
Kungojea kwa nyumba kuna kitu unasema kwa nyumba. Hata una adabu.
Nilikuacha wewe.
Wewe ndio ulijifanya ukaacha kuachiwa.
Wewe
Unaingililia nini hata?
Mama, nilikuambia kitu moja. I told you one thing.
usijaribu kunipoint. Usijaribu kunipoint.
Ukitaka hii mambo iende sawa mama, tulia.
Yeah.
Nitulie nini? Wewe umetulia.
Nilikuacha Nairobi, sijui nani amekutuma hapa Mombasa wewe.
Wewe umetulia. Hata vile ulisema umetoka Karibia, kumbe ni uongo, ulitokanga kitambo.
Sasa ushajua kila kitu na vile kuko.
Mbona huko unasemanga?
Kwani ulitoka kitambo?
Unaweza tafuta heshima ukae nayo.
Utafute heshima gani? Wewe uko na heshima?
Si mama alisema alitoka hakuna kazi, kulibomolewa,
Hauna heshima wewe.
Si alituambianga hivyo.
kulichomeka.
Kumbe ni uongo, alitokanga kitambo. Ako kwa huyu mwanamke.
Mama, acha nikwambie.
Usiniite mama wewe.
Usimsikilize.
Mama, acha nikwambie.
Usiniite mama.
Wewe useme
Mama, acha nikwambie.
Usiniite
Umekuja kuja vita, umekuja vita hapa.
Bwana akiona heshimiwi kwa nyumba anatoroka. Usiniambie unaniambia nini?
Umekuja vita hapa.
Wewe.
Umekuja vita hapa.
Unaniambia nini? Ni nini unaniambia?
Eh.
Sikia.
Nini kama wewe uheshimu boma yako imeshapata mwingine.
Mama, mimi ile kitu
Nimepata mwingine nini?
Imeshapata mwingine,
mimi
Hata hamna
heshimu boma
ninataka
adabu. Kwa hivyo
yako.
kwako.
mnamshia nyinyi wawili.
Ni sister yangu lazima
Tulia shehe.
Usinyamazie.
nimtetee.
Kwaje wewe ajaje wewe.
Kaa huko wewe.
Ah, wewe.
Nilishindwa na kuchunga bwana yako, ndio maana
Wewe.
Kwajana kwanza.
nimemchukua. Kaa huko. Hata una adabu.
Usinyamazishe.
Sema kwaje kwanza.
Wewe.
Mnawazungumza tu kama watu wazima, mnaelewana. Unaona?
Huyu mwanaume hana adabu.
Elewaneni.
Jiheshimu ndio uheshimiwe Masai.
Wewe.
Huyu
Unajiheshimu na unaheshimiwa.
Sasa
mother in law
Umejiheshimu wewe na
simzungumze.
wako.
mnakuja kushia mwanaume.
Masai, umeambiwa ujiheshimu.
Nimejiheshimu. Lazima
Umejiheshimu wapi?
Umeambiwa ujiheshimu ndio.
nisherekee harusi ya dadangu.
Wewe usiniambie upusi wewe.
Sawa, sawa baba. Sasa Trish, Nicholas aje.
Huyu ni mtoto wao.
Si ni mtoto wao?
Wewe sasa kiwewe sasa wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unaweza sema aje hapa? Wewe zungumza kitu.
Sasa sina mimi
Mwanaume kama huyu mwenye ako na watoto wakubwa.
nashangaa vitu zote alituambia airport, akaniambia hata atakuja kesho yake kuja kwa nyumba.
Ndio sababu alikuwa
Hakukuja. Au kukuja, alisema atakuja kuona mjukuu Dalia.
Harusi ilikuwa ishapangwa.
Nilikuwa na
hajawahi onekana.
Harusi la.
emergency ya hii shughuli. Na mimi nilikuwa nataka tukienda tumalizane mambo na attorney's office, nihakikishe mke wangu na mtoto wangu wako sawa, then nikuje nimpate huyu tukae na yeye chini kama my first wife.
Kwa hivyo hao wengine si watoto wako.
You are my first wife, they are my kids.
Na si una fail ungeongea na bibi yako umwambie.
Na baba
Si angeniambia.
Nicholas aje.
Huyu ucreate shida mahali popote, hata penye haiko. Hata penye hakuna ugomvi analeta ugomvi. Si tukie hapo tulisikia akisema anataka simu. Namwambia hata imezima. Hii ni mambo alikuwa anajua.
Kumbe ni uongo, alikuwa anafanya ujanja, anajua chenye alikuwa anafanya.
Na nilimuuliza ukiwa.
Hata hakutoka huko.
Nilimuuliza ukiwa. Na
Nicholas.
Na ile siku kutoka airport ulikuwa umetoka wapi?
nikamuuliza, nilimuuliza tuache hiyo kwanza. Huyu
Okay, baba.
Sikia vile anasema.
nilimuuliza umekuja peke yako airport, kwa sababu nilikuwa najua hawezi tembea peke yake, na ndio sababu niliwaacha mimi nikachukua gari different. Na singefika kwa nyumba juu yeye anaweza niletea anaweza niletea hata brother zake kwa nyumba, walete shida kwa nyumba.
Sasa unasikiliza stori za huyu mtu nini? Anakuelezea nini?
Nicholas aje sasa aje Nicholas.
Na ile siku ulikuwa umetoka wapi? Juu na siku ulikuwa umetoka Mombasa.
Alikuwa Mombasa.
Nilikuja Kenya kitambo.
Sikia.
Na bado umekuwa ukivisit visit.
Na wakati nimekuja Kenya nilienda kushughulikia, si mwanamke, ni bebu wangu.
Kumbe ako na mwanamke mwingine ameweka kando.
That's my wife.
Wewe uko na bahati, uko na baby.
Sasa mimi niko na swali kwa baba. Niko na swali kwa baba. Okay, hii swali kwa baba.
Hebu muulize ujinga.
Sina haki ya kumuuliza lakini wacha niulize tu kwa niaba. Baba, wakati ulikuwa unafanya mpango ya kuoa mama ndogo, sababu huyu ni mama kubwa, yeye ni mama ndogo. Sasa wakati ulikuwa na mpango ya kuoa mama ndogo, mama alikuwa anajua ama
Iko hivi Masai. Unajua sisi customer yetu ni tofauti na yenu. Mimi huyu kama ningeongea na yeye nimwambie mapema, angevuruga. Angevuruga. Huyu anatakanga kuona result, si process.
Hiyo ni kweli.
Huyu ni mtu wa kungoja mambo imehappen ndio hasa tukae chini. Bure ukienda kuongea na yeye kabla, hawezi make. Hawezi make. Saizi hii hasira umeona anarukaruka nayo hapa, anakuanga nayo mpaka kwa nyumba.
Swali ya pili hata kwa mama ndogo. Mama, sasa nikueleza je, we kwa mfano umeona mama kubwa amekuleta mafurugo hapo, amechanganya changanya mambo.
Ngoja kidogo naenda kupokea. Ngoja kidogo.
Sasa kulingana na upande wako, sababu Siwezi ingilia mambo ya mapenzi yao. Wenyewe ni kama ni wazazi yangu. Hasa siwezi ingilia sana. Sasa kwa upande wako, for example, wewe unaonaje? Unajua pia wewe venye umeingia kwa hii ndoa, venye umeingia kwa hii ndoa ndio vile huyu naye aliingia kwa ndoa mara ya kwanza.
Sasa yeye amefurahia. Akiwa vile ameona vita hivi.
Sasa wewe kwa maoni yako unaweza unaonelea
Masai,
Unaona hiyo style yenye amenifanya hivyo, pia wewe atafanya hivyo, atakuletea wa kukufuata tena.
usiweke shida hapa. Babe, usidanganywe.
Kuna mwenye atakuletea bado.
Hawata nidanganya.
Nimekaa na wewe, kuna kitu hauna.
Hawezi nidanganya.
Hawezi.
Niko na kila kitu.
Alikuwa
Yes.
Kwanza zile mali zenye ako nazo, nyumba yenye ulimjengea, hebu babe tuende.
mwende mali gani?
Niambie tunaziendea.
Mali ya nani?
Nyumba amekujengea, shamba amekununulia, gari,
Wewe usiniongeleshe. Wewe.
Babe, usinigonge.
sijui nini, vitu mingi.
Hata
Tunaziendea, tunazikujia.
Babe, tulia.
akutengenezee zako wewe.
Usikie.
Tulia, tulia babe.
Nisikie nini? Masai
Tulia.
Ikuwe
nisaidie Masai
Tulia.
imekuingia kwa masikio yako, tunazikujia.
nisaidie. Wewe usinipoint.
Utakaa huko bila kitu, unasikia?
Usinipoint. Hebu niachilie Masai hata wewe songa hapo.
Babe, acha, babe, acha. Acha babe.
Ngoja kwanza, ngoje kwanza, msilete mambo ametwangana sana.
Unanizuia songa.
Sikia mama.
Acha baba anazungumza.
Sikia mama.
Baba anazungumza.
Okay.
Mimi ni mwanaume wa nyumba. Na bado wewe ni bibi yangu wa kwanza.
Mimi sio bibi yako. Usiniite bibi yako.
Uko na watoto wangu. Nothing changes that.
Baba, achana na wewe. Wewe ndio sitatu wangu, muache.
Usiniite. Sikia vile anaongea huyu. Ala Masai.
Naongea hivyo ndio usikie. Huyu
Toto songa.
Nisikie nini?
ndio bwana yangu.
Wewe.
Kuja hivi. Toto kuja hivi usigonge, kuja hivi.
Dada yangu.
Enda ukae pale.
Niachilie, niachilie.
Wewe.
Ngoja nimweke phone.
Niachilie. Huyu ni nini anafanya?
Wananyongana.
Masai niachilie.
Wananyongana.
Masai niachilie. Masai niachilie.
Simu wewe kwa hapana.
Kwenda kugonga wewe. Masai.
Achana mambo yametwangana jamani.
Ndio upigia toto picha. Ndio upigia mara.
Wacha nionyeshe huyu adabu, nimfunza adabu Masai.
Ndio upigia mara. She, shemeji.
So niulize, wewe uko sawa na huyu?
Shemeji, shemeji achana na huyu.
Eh?
Mimi najua kisirani yake na ndio sababu Masai.
Uko sawa na huyu?
Niko sawa na yeye kabisa.
Mimi sina
Eh?
Ndio bwana
mbio na yeye.
Hata wewe pia atakufanyia hivyo hivyo
yangu huyu. Huyu sasa ametokea wapi anakuja
Anaongeaga tu hivyo.
Hebu tulia nikuulize, Okay, mkidate na yeye, ulikuwa
kuniharibia harusi yangu?
Nilimwambia
unajua huyu wako?
Sikuwa najua. Sasa ndio hata najua.
Unaona nyinyi wote walikuwa wamefichwa.
Nimesikia sasa hata nimeshangaa.
Sasa mjinga si ni huyu?
Wote walikuwa wamefichwa.
Ujinga ni wewe.
Mjinga ni wewe na mzee wako, sawa?
mama, mama,
Wote walikuwa wamefichwa Masai.
Usiniite mama. Wewe.
itabidi ukae chini utulie.
Anafanywa kama bangi.
Wote walikuwa wamefichwa.
Nitakuletea huyu kwa nyumba, tukae chini tuongee.
Eh?
Kwa nyumba ya nani?
Leta wazazi wako kwangu, si kwako.
Kwa nyumba ya nani?
Wewe kuna kitu ulikuja nayo kwangu?
Wewe akili yako si sawa.
Ala.
Wewe.
Kuna kitu ulikuja nayo?
Hata kama sikukuja na kitu, sasa hapo ni kwangu, sawa?
Everything ni mimi nimeprovide. Nimeprovide everything kwa hiyo nyumba.
Umutafutie kwake, muende muongee hapo.
Kitu ulikuja nayo kwangu ni hasira peke yake. Hiyo utaenda nayo.
Enda nayo wapi?
Ikilazimisha enda nayo.
Wapi?
Mimi hata hiyo mahari nilitoa kwenu naweza acha.
Siwache. Hasara ni kwa nani? Ni kwangu ama ni kwako?
You are my property.
Wewe.
Unajua ulitake advantage juu sijai inua hii mikono yangu kwako.
Nini najua nini? Hebu jaribu leo.
Ah, siwezi kupiga mwanamke, so nitapiga wapi?
Mali unaona?
Hakuna mahali naweza piga wewe. Na lakini najua dawa yako. Hii mambo utatulia, tukae chini tuongee.
Kwani wewe ni daktari unajua dawa? Wewe ni daktari.
Awe nakujua.
Mnavunja vunja kai.
I know you. Mimi nakuelewa.
Unanielewa nini?
Kila mara simu, hata nikienda choo Masai. Mbona umechukua muda mrefu hivyo?
Haya la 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 la.
Hata alikuwa ananiambia hivyo, nikipiga simu ati network, oh nini?
Siwezi enda mahali.
Kumbe ni mkora.
Na sivyo ndo alituambia kwa airport.
Si alikuwa anasema hivyo.
Eh.
Kama mama, wewe umekuja juzi.
Asikuita kama mama, usikubali akukaribie.
Sikiza, sikiza, this is my daughter in law.
Wewe tafuta azaa na huyo. Umtafute daughter in law.
Sasa ulishindwa kuzaa wasichana, unadhani utapata msichana?
Wasichana niko na yeye. Ujui taria.
Ashapata mjukuu. Si hata ulikuwa na si alikuwa anasema haki sijapata msichana. Na si hata huyu mwingine bado amekuzalia kijana.
Si hata hiyo bado kuna kijana.
Ama unatafuta msichana mwingine?
Wewe unaona kama siwezi pata msichana?
Akuwa huwezi pata.
Sasa vile umeletewa na mjukuu na daughter in law, umeona uko tu sawa.
Niko sawa kabisa.
Na nikichukua kila kitu kwa hiyo nyumba utabaki na nini?
Uchukue upeleke wapi? Nani atakuruhusu uchukue?
Si imagine hawa ni wazazi wazee.
Unachukua kama wenye hatuna, sisi hatuna mikono ama
Bana.
Hawafai hata kuwa wanajibizana hizo vitu.
nini?
Nyinyi ni watu wenye mnafaa mnakaa chini mnazungumza.
Si ni mother in law wako analeta hii shida yote.
Aki venye kwa airport alikuwa
Unakaa chini na nini na huyu mtu?
Huyu
anacheka, anasema
Ulimwona alikuwa anafurahia.
Masai.
haki hata anasema eti vitu zote zimechomeka, kumbe ni uongo.
Masai, Masai.
Ni uongo, alipelekea hiki kimalaya.
Huyu mama mimi
Si ati
Siniite malaya.
nilifanya tulia.
wewe malaya, wewe ni malaya,
Unasikia?
Tulia babe, tulia babe.
wewe.
Huyu mama tulia.
Si ugoje kwanza huyu mwanamke ananitusi ananiambia mimi ni malaya.
Wewe nimesema wewe ni malaya kubwa.
Mpe tu heshima yake tafadhali.
Sawa.
She's still my wife, respect her.
Fanya sasa utafanya. We.
Na nimekuambia kila mara ukuwe na heshima. Mahali penye
Hapa mambo ni ngumu.
Pia.
hakuna heshima siwezi kaa.
Eh?
Sawa.
Usikae, hata tena utafute mwingine mwenye unaona ako sawa ukae.
Hapa mambo ni ngumu.
Huyu anaongea na ananisikiza. Wewe unanisikizanga?
Nikusikilize nikufanyie nini juu wewe tabia yako ni mbaya.
Umesikia venye Masai ameambiwa nyamaza akasema nimesikia.
Echuma anatoka echuma.
Huyu mama, huyu wakati
Mama ya nani? Mimi si mama yako, sawa? Usiniite mama.
harusi yake mimi nilimpeleka honeymoon ng'ambo.
Na alikuwa msichana mzuri sana. Lakini wakati amekaa akaona mimi sisemi mambo na siongei na sibishani, pembe ikamea. Masai ninachungwa, hiyo nyumba hata haina amani.
Paka ime. Lazima uchungwe.
Unajua ni kweli. Unajua sasa hata si wazazi wetu wanatuambianga kwamba ukiopata, lakini sasa hapa nikitana ndaharibu maneno haya.
Mtaribu.
Masai sasa huyu anakuambia nini?
Hebu nikuulize, tunasema harusi yake mlimpeleka huko ng'ambo?
Unasikiliza stori zake nini?
Nilimpeleka ng'ambo honeymoon.
Mbona hukuniambia?
Na hata
Sasa ndio maana unaona anakuja kuvuruga harusi yangu.
Sasa si inabidi niongee, inabidi niseme kila kitu hapa saizi.
na niulize swali.
Kama angekuwa anakupenda angekuambia.
Masai, niko na swali.
Lasa swali, lasa swali.
Unakumbuka mahali nilikuambia tutaenda Nairobi, tukae chini tuongee na watu wengine?
Yeah.
Ndio.
Niko huyu mama.
Huyu ni kama amekushikia dawa sasa akili yako iko kwake.
Na kijana yake ni yule amekuwa hapa.
Niko na swali.
Ule mkubwa.
Huyo kijana yake
Wa, sawa.
Niko na swali.
ndio bibi yake, ndio huyu ndio bibi yake.
Bora tu unanipenda.
Hey.
Sasa hebu nikuulize, hata Levyne akikuona atakuita bibi yake ama atakuita sister yake?
Niulize. Ataniita mama mdogo.
Wewe usijaribu kwa
Wewe.
Hebu niko na swali Masai.
usijaribu kuongea hivyo.
Lasa lasa swali.
Masai, I have a question by the way.
Lasa.
Walioana. Na we mzee iko wapi pete yako?
Pete iko wapi?
Ya yenye mlifanya harusi na mama.
Iko wapi? Ona hata amechanganyikiwa.
Unaitaka nikupatie?
Nipatie. Naitaka tu.
Sasa yako itaingia wapi? Na ya huyu ndio nataka iingie hapa.
Na mamu yako iko wapi? Ama mama pia ulitoa?
Mimi hata mimi nilitoa.
Ulitupwa. Ndio maana
Nikaitupa.
Mama ameitoa.
huyo nampenda.
Huyu hajaitoa saa hizi, alitoa kitambo
Nimeitoa tu.
Ah ah.
sana.
Toa saa hii.
Mama ameitoa.
Alisema
Unakumbuka Masai ile time mama mambo hizo story ndio alikasirika hata akairusha.
Hata nilirusha kwa maji ikaenda na huko.
Hiyo ametoa ni ile ya kanisa. Alitoka kanisa akaenda Catholic.
Kwani niliwekewa, nilikuwa na mbii. Hey, pia huyu ndio amechanganyikiwa.
Wakati ameenda Catholic akawekewa pete. Ile yenye mimi nilimwekea ya harusi, alisema ati vidole zake zimekuwa nono inamfinya.
Na si unafeel exchange mbeye ingine.
Akasema tutoe. Wakati ilitolewa nikamwambia ilete Junior Gold ndio tuende tu exchange. Mama anasema alipea rafiki yake. Sio ni kitu ya kupeana.
Wow.
Mama ulipeana pete?
Huyu anaongea vitu hazielewekani. Ama anakunywanga pombe.